Wizara kushirikiana na Idara Kuu ya Ustawi wa Jamii na wadau mbalimbali tunaendelea na ule mchakato wa kuhakikisha kwamba mnapata sheria yenu ya taaluma yenu ili iweze kuwafanya muwe na leseni zenu. Wale wasiofuata maadili watapokea kwa mujibu wa leseni hiyo, na wanaofuata maadili watakwenda sambamba kwa ustawi wa leseni hiyo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi imefanya juhudi kubwa katika kuhakikisha mazingira ya kujifunzia na kufundishia yanaboreshwa kwa kuzingatia fani zinazotolewa na taasisi. Mkazo mkubwa umewekwa katika miundombinu ya TEHAMA, madarasa, malazi na maktaba. Aidha, taasisi imejielekeza katika kuanzisha kitengo kitakachotoa huduma kwa wanafunzi na watumishi wenye mahitaji maalum na inaishukuru wizara kwa kutupatia wataalamu wawili kwa ajili ya kuimarisha kitengo hiki. Wizara, ninaamini uanzishwaji wa kitengo hiki utasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum kufikia malengo yao kitaaluma pamoja na kurahisisha utendaji na utoaji huduma wa taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Taasisi ya Ustawi wa Jamii inaendelea kuzalisha wanafunzi wenye umahiri na ujuzi unaotakiwa katika soko la ajira kwa njia ya muunganiko wa mafunzo na nadharia na vitendo. Katika kudhihirisha hili, wahitimu 12 wa taasisi walijitolea kutoa huduma katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni katika mkoa wa Tanga. Aidha, taasisi kwa kushirikiana na taasisi za Niajiri na DOT zimekuwa zikitoa nafasi za kufanya mafunzo kwa vitendo ya kujiajiri kupitia taasisi na mashirika mbalimbali nchini. Pia taasisi kupitia programu yake ya uanagenzi imeweza kuunganisha wahitimu 311 na waajiri mbalimbali kama sehemu ya mafunzo ya vitendo kwa kipindi cha miezi 6.